Tuunganishe taifa letu la Kenya, ndio mambo ya maendeleo yaendelee kwa kasi zaidi. In order to enhance the momentum of the development of our country, it is necessary that we harness the unity of our nation, the talents available, the energies available, the political goodwill available for us to increase the momentum of the development of our country. Competition is good because it gives us winners and losers. Unity is better because it creates a win-win formula for everybody. It creates winners without losers. Nobody loses in unity. Everybody wins. And that is why Waswahili wakasema umoja ni nguvu. Because in unity, there are no losers. In unity, we have winners and winners and winners. And that is why we decided, and I want to encourage us as a nation to think about not what is in it for politicians and leaders, but what is in it for the people of Kenya. Not to think about the interest of a political party or a political side or one region, but the interest of the collective population of a nation called Kenya. That is what is important, and that is what our focus is. So, mimi nashukuru sana viongozi wote waliokubali tuungane, na nimesema na nitarudia, tunaunganisha taifa letu la Kenya sio kwa sababu ya kugawana vyeo ama kupanga ushindi wa siasa. Tunaungana na tunaunganisha Kenya kwa sababu ya kupanga vile transformation ya taifa letu la Kenya itaendelea kwa kasi, ndio services ifikie wananchi wengi zaidi, kilimo itembee kwa haraka zaidi, uchumi iimarike zaidi, mambo ya rollout ya universal health coverage, housing program na program zile zingine zote zitembee kwa kasi, kwa manufaa sio ya viongozi, manufaa ya wananchi milioni 50 wa taifa letu la Kenya. That is the reason why this unity, the reason why we are coming together is important. Na mimi nataka niwaulize wote ambao wanasikiza mwito huu, let us unite, let us work together, and let us focus on the interest of a nation called Kenya.